Joyce Lomalisa is back. Hiki hapa kikosi cha Young Africans dhidi ya Mtibwa Sugar Chamazi Azam Complex leo Jumamosi. Na asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani kubwa. Jumamosi hii ya leo ni kuelekea mfululizo wa michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo kikosi cha mabingwa watetezi wa mashindano hayo Young Africans leo wanatarajiwa kushuka katika dimba la Azam Complex Chamazi kuvaana na Mtibwa Sugar katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Niko hapa kwa ajili ya kutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo, ambapo kama ambavyo unafahamu kumekuwa na mabadiliko makubwa kwenye kikosi cha Yanga kutokana na changamoto ya majeraha, lakini pia baadhi ya wachezaji kuwa na sababu tofauti tofauti. Sasa taarifa nzuri kuelekea katika mchezo huo ni kurejea kwa mlinzi wa kushoto wa Young Africans Joyce Lomalisa Mutambala ambaye alikosa mchezo uliopita wa ligi ya mabingwa barani Afrika kule nchini Ghana dhidi ya Medeama kutokana na majeraha ambayo aliyapata katika mchezo wao dhidi ya Al Ahly. Sasa kabla ya kukutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo, ni kuambie tu ama ni kukumbushe tu ya kwamba huu ni mchezo mwingine wa Young Africans katika mfululizo wa michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo huu unatarajiwa kuwa mchezo wa 10 kwa Young Africans katika mfululizo wa michezo ile ya ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo katika michezo 9 ambayo wamekwisha kucheza mpaka sasa wamefanikiwa kukusanya alama 24 wakiwa katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi nyuma ya Azam FC ambao wenyewe wamekamatia usukani wakiwa na pointi 28, licha ya kwamba Azam FC wao wamecheza michezo mitatu zaidi ya Young Africans. Simba SC ambao wao wamecheza mchezo wao jana dhidi ya kikosi cha klabu ya soka ya Kagera Sugar na kuibuka na ushindi wa mabao 3-0, wanaendelea kusalia katika nafasi ya tatu ya msimamo na alama zao 22 wakiwa wamecheza michezo sawa na Young Africans, yaani michezo 9 kila mmoja. Kama Young Africans wataibuka na ushindi katika mchezo huu wa leo, basi watakuwa wanafikisha alama 27 na kuendelea kusalia katika nafasi hiyo ya pili ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na bila kupoteza wakati sasa, nikutajia kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo. Nambari 1 kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, Djigui Diarra Screen Protector katika milingo yote mitatu. Lakini nambari 2 ni Yao Kouassi Attohoula, nambari 3 ni Nickson Kibabage ambaye yeye anakwenda kuanza mchezo huu kama sehemu ya kuendelea kumpa muda wa kutosha Joyce Lomalisa kurecover. 4 na 5 ni Ibrahim Bacca pamoja na Dickson Job. Hii anatarajiwa kuanza ni Gifty kwa maana ya Gifty Mauya ama Zawadi Mauya.
Nambari 6.
Hii ni kutokana na kukosekana kwa Khalid Aucho ambaye anakosekana kutokana na kufungiwa ama kuwa na adhabu ya kufungiwa michezo mitatu ambayo aliipata mara baada ya kumpiga kiwiko nyota wa Coastal Union Ibrahim Ajib. Nambari 7 Maxi Mpia Nzengeli, 8 ni Mudathir Yahya Abbas, nambari 9 ni Kennedy Musonda, 10 Zouzoua Pacome na nambari 11 ni Stephane Aziz Ki. Hiyo ndio kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza kwenye mchezo wa leo, ambao mchezo unatarajiwa kuanza majira ya saa 12 na nusu jioni ya leo katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Hii ni Spotika Online TV ambayo pia itakuwepo katika dimba la Chamazi pale kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali ambayo yanakwenda kujiri jioni hii ya leo katika mchezo huo wa Azam wa Young Africans dhidi ya Mtibwa Sugar katika dimba la Azam Complex pale Chamazi jijini Dar es Salaam. Kama bado hujawa sehemu ya familia hii, unapitwa na vingi, lakini nayo nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usahau kubonyeza alama ya kengele ya mkutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila zinapotoka.